Naomba niwaambie, ubunge sio lele mama. Ubunge sio sehemu ya kucheza, wala ubunge sio sehemu ya kutajirikia. Ni sehemu ya utumishi. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana Ramadhani Mwakitalu. Yule aliyeongozana naye hakuja kuambia kwamba yule ndiye anayetakiwa. Aliongozana naye kwa bahati mbaya, na yeye akafikiria kwa vile ni mjumbe wa mkutano mkuu, basi naye ni kiongozi. Mimi sikutoa tena kwa Wanakyela kuwahonga pesa kwamba wanichague niwe mwenyekiti. Mtu anaenda kuchangia madawati kwenye shule, ali unachukia kwa nini? Mtu anaenda kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi anawapa 30,000 30,000 mpaka madiwani wanachukua. Ali unachukua ili iweje? Unachukia ili iweje? Utakuwa hali una akili? Yaani watu wanakusaidia kazi alafu wewe unachukia. Utakuwa una akili kweli? Hawa watu jamani, nimewakaribisha mwenyewe. Yuko Terela mung'ombe siangu. Mwisho wa siku jamani, wakikwetua barabara, wakileta madawati, wakigawa 30 30 kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, atakayeandika ni mimi. Yaani kuchinja uchaguzi ni lazima, wala sio ombi. Ndugu yangu Ramadhani Mwakitalu, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, ametoa fedha taslimu 500,000. Pigeni makofi. Sasa huyu juzi alikuja hapa, aliongozana na mwenezi wa CCM mkoa, yakaanza kujadiliwa huko kwamba mkoa umemtuma kwamba mpeleke, sisi ndio huyu anakubalika awe mbunge. Yaani mkoa wachaguliwe Wanakyela mbunge, mmesikia wapi? Wanakyela wanachagua wenyewe mbunge. Kwa hiyo naomba mwacheni Ramadhani. Bahati nzuri nimewahi kutana naye, tulikuwa na kikao pale Ikama, nimeitwa pale nikamkuta ndani, yuko hapo anamwaga sera zake. Na mimi nikasema nakaa kimya, namsikiliza, akawaachia na hela 150,000. Lakini bahati nzuri Ramadhani Mwakitalu ni mtu muungwana sana, anasaini na vitabu vya kwamba amefika. Mimi nawaombeni, kama mmemsainisha nendeni mkakate, mkachane, niwape akili. Kachaneni mle anamosaini Ramadhani Mwakitalu. Ila mkichana, mimi nimepiga picha mote. Mkuu mjumbe wa mkutano mkuu sio kiongozi wa chama, ni mjumbe tu anajazia kwenye kupiga kura za mkutano mkuu. Lakini kuna watu hapa mpaka mnawaita watu waheshimiwa kwa sababu anagawa pesa, anapeleka, anawaita watu kwake, anakisaidia chama, tayari mmeshampachika. Naomba niwaambie, msiwaharibie watu future zao. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana Ramadhani Mwakitalu. Yule aliyeongozana naye hakuja kuambia kwamba yule ndiye anayetakiwa, aliongozana naye kwa bahati mbaya, na yeye akafikiria kwa vile ni mjumbe wa mkutano mkuu, basi naye ni kiongozi. Kwa hiyo aliongozana naye, alileta shilingi 500,000, tumezitumia hapa. Uongo kweli? Mpigieni makofi. Tuko na Dr. Elsa Ikasu ametoa shilingi 100,000. Mpigieni makofi. Wapo wengine. Nilimuona bosi wangu katibu wa kata ya Matema alitoa hapa tenga la nyanya. Asio kwamba nilikuwa sifuatilii, nilikuwa nafuatilia kweli kabisa tenga la nyanya. Lakini Sala Mwangaza yule mwanadada anajitoa sana, na nataka niwaambie katika watu ambao kwa Kyela wanajitolea, huyu dada anajitoa sana, anaenda mpaka kwenye mikutano huko anajitolea, hata kwenye umoja wa UWT sawa, anajitolea sana. Watu kama hawa tusiwavunje moyo, tuwaunge mkono. Ametoa shilingi 400,000, mpigieni makofi.
Timida Fyandomo, na waombeni vijana, msikwamishane vijana kwa vijana. Hata kama kijana ulimpenda Timida akakunyima, achana na hilo, msaidie hapo anapotaka kwenda. Sisi dada, lakini dada yetu ni mzuri, uongo kweli? Katimida kazuri. Sasa kijana kama alikunyima, hilo sio sababu ya kumfanya asitimize ndoto yake anayoitaka. Twendeni tuwabebe watu wa Mbeya, sawa? Amejitolea shilingi 100,000. Lakini tuna mwenyekiti wetu wa halmashauri amejitolea utengenezaji wa vyeti shilingi 300,000. Mpigieni makofi. Katule kinga mkono. Mimi nimetaja wachache, lakini inawezekana wapo wengi. Lakini katika wengi hao, nilijisahau na mimi nilitoa 500,000. Mimi nilijisahau, lakini vizuri kujiweka mwishoni. Nilitoa shilingi 500,000, lakini kuna watu walienda mtaani wakasema mbunge amelitupa lile kambi, ameliacha, hajatoa chochote, mpaka kuna mtu amekuja kutoa kilo 700 za mchele ndo ameokoa jahazi. Sasa ya kusikia ni mengi, wanakwambia unayoyasikia sio lazima yawe ya kweli. Na waomba vijana sasa tusimame, naomba tusimame, tukae, tusimame tena. Haya, tuwapigie makofi waliotuchangia. Maana ya asante ni kwamba na kesho tunaomba tena. Uongo kweli? Naomba tukae, hatuombi, tunaomba. CCM oye! Sasa katibu, hapa kulikuwa na maombi. Ombi la kwanza ambalo limeletwa, na hili nasema sio ombi, ila kwa sababu ya busara zako katibu ukajipitisha pitisha ukasema eti tunaomba. Naomba niwaambieni, mimi ni mtumishi tu, nikiambiwa maana yake ni kwamba katekeleze. Na ninyi vijana nawaambia, tukiambiwa na hao wakubwa ni kwamba tutimize. Amesema zinahitajika marumaru kwa ajili ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Nataka niseme hii ni amri wala sio ombi. Na mimi kama mtumishi wa Chama cha Mapinduzi, na kwamba wewe katibu unazijua kanuni na sheria, hizo marumaru zote nitazileta. Lakini nikupe historia kidogo ya lile jengo. Nilipochaguliwa 2017 nilisema tunaenda kujenga ghorofa. Sasa watu wakasema anajenga ghorofa anatoa wapi hela? Hawakujua kwamba nilijua Chama cha Mapinduzi na uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Sasa tunakusanya zaidi ya milioni 12. 16. 16. Mimi nilipoingia kwenye wenyekiti nilikuwa nimejipanga na plani zangu. Sasa hivi nimeenda 16. Mimi nilikuwa na shilingi milioni 13. Nikasema nikikusanya milioni 13 nashindwaje kujenga jengo la ghorofa kila mwezi? Na nilifanikiwa. Mpaka leo chama kinakusanya milioni 16. Kadogo hapo. Unafikiri nani amefanya? Ni huyu unayempiga mawe wakati mwingine. Lakini wanasema ukubwa ni nini? Ni jalala. Nilipoleta pikipiki wakafikiria na jengo lile naenda kujenga na hela za mfukoni, wakasema huyu anaenda kujenga huko. Wakasema sasa ataanza kumsumbua mbunge. Wakasema mbunge atajenga hilo jengo. Wakasema mwenyekiti simama, usiguse chochote. Nikakubali. Tumejenga jengo, bahati mbaya uchaguzi ukafanyika, kaka yetu akatuachia kijiti wakati hajamaliza jengo. Tukatokea na kashfa nyingi nyingi. Na zile kashfa alikuwa anasema mimi ndo nazisema. Sasa sitaki kuzisema hivi.
Ila wakati mwingine nitakuja kuwaambia kwa nini nilikataa. Lakini hata kesho na kesho kutwa nitawaomba wana CCM wajiulize. Pale CCM kulikuwa na bati tulitoa kule juu, mnajua zimeenda wapi? Nyie vijana mnajua zimeenda wapi bati zenu za pale?
Hapana.
Mmewahi kuuliza? Mmewahi kuuliza?
Hapana.
Katibu, kulikuwa na bati pale zimejaa. Watu wamechikichia nazo na ni viongozi wapo. Kuna siku tutawataja wakiendelea kutuchezea chezea, na hata walipozipeleka tunazijua, wengine wamewekea nyumba za mama zao. Mimi najua. La pili, pale kulikuwa na tofali zilitolewa zikarundikwa. Mmewahi kuuliza ziko wapi wana CCM? Sasa mnataka mimi nitumike kutakatisha ujinga huo? Nilisema mimi sio mtu wa namna hiyo. Wakataka na mimi nianze kuchanga changa, lakini msimamizi wa hela simjui, mtoaji simjui, na anayetoa anayelipa simjui. Inawezekana hii? Lakini nataka tu niwaambie, pesa ya kwanza inayojenga jengo ile imetolewa shilingi milioni 26 kutoka kwenye hela ambazo nilizitafuta mimi. Hawataki kuambia. Kwa jengo lile limeanza kujengwa na shilingi milioni 26 ambazo ni za CCM ambazo tulizitafuta sisi kwa jasho. Sasa wametokea wengi wengi, wameendaenda pale wametoatoa, tuwapigie makofi, wamekichangia Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho wa siku kwa kweli isingekuwa busara nisichangie hata marumaru. Alafu naenda kwenye ilani yangu naandika ujenzi wa jengo la CCM wilaya ya Kyela nimefanya katika kipindi changu. Abandu baterire mu ng'ombe syangu bale bakasi bango banile abana banango bosa CCM oye. Kwa hiyo katibu wangu, hiyo ni amri nimeipokea kwa mikono miwili na tutafanya, tusaidiane katika hilo. Ombi la pili, mmesema wiring hapa na photocopy. Mwalimu ametupokea na naomba muwe mnaelewa vizuri. Ninachokiahidi hapa, mjua ametoa Samia, sawa? Wametoa madiwani wa CCM wote, kimetoa Chama cha Mapinduzi. Katibu, tunaleta milioni 2 kwa ajili ya wiring hapa shuleni, lakini tutaleta photocopy kwa ajili ya kudurusu mitihani. Wanaoleta sio Ali Kinanasi. Ali ni mtekelezaji tu, mmempeleka mbele. Kinaleta Chama cha Mapinduzi. Maana yake Elias Mwanjala ametoa, Mwalunenge ametoa na Samia wametoa. Pigieni makofi. Lakini msimwache mwenyekiti wa kijiji hiki, ni mmoja wa watu ambao wametoa. Na nikuombe, unapoenda kuomba kura, kama tutatoa kabla, usiache unaenda kufanya wiring wewe, sio mbunge. Hapa ni himaya yako. Uongozi wetu tumesema tunashirikiana, ni cheni, ni mnyororo. Mwamugunda na mimi tukae pembeni. Sisi sera zetu 2025, hawa wa sasa hivi ndio wanaofuata. Kwenye maombi sisi tumemaliza. Mtu anaenda kuchangia madawati kwenye shule, Ali unachukia kwa nini? Mtu anaenda kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi anawapa 30,000 30,000 mpaka madiwani wanachukua. Ali unachukua ili iweje? Unachukia ili iweje? Utakuwa Ali una akili? Yaani watu wanakusaidia kazi alafu wewe unachukia. Utakuwa na akili kweli? Katibu wangu nikwambie, wazee wetu wanajua hapa.
Zamani wazee wakienda Zambia tuache Nkambovu, anaacha mke nyumbani, akikuta mke amepata mimba, amezaa mtoto, yule mtoto alikuwa mfukuzi, alikuwa anasema ni wangu, amezaliwa kwenye ng'ombe wangu. Kwa hiyo hawa watu jamani, nimewakaribisha mwenyewe, yuko telela mung'ombe si yangu. Mwisho wa siku jamani, wakikwetua barabara, wakileta madawati, wakigawa 30 30 kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, atakayeandika ni mimi. Na haya walioleta hapa mimi naenda kuyajaza kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi, nimefanya mimi, nipigieni makofi. Sasa eti anasema Babiloni ameleta ng'ombe wa 600,000. Huyu anataka kugombea ubunge wapi? Agombea ubunge wapi? Anagombea chama kipi? Nani ambaye hamjui Babiloni hapa? Mpaka 2020 si alikuwa Chadema? Mnajua sifa za kuja kugombea CCM ukitoka Chadema? Mnazijua? Tusiwakatishe watu kutusaidia. Akipeleka simenti huko kujenga kwenye nyumba za CCM, pokeeni. Ni mimi natoa, wanatoa kwa niaba yangu. Wakileta michanga, wakichangia, kuna siku moja wamechangia matofali, chukueni. Ndiyo Kyela tuliyoitaka. Hatukusema Kyela ni ya mtu mmoja. Mimi sina hati miliki na Kyela. Wenye hati miliki na Kyela ni wananchi wa Kyela. Sasa mnaanza kunichonganisha, mara unajua huyu ameenda kukwatua uwanja atakupiku kura. Nyie mnazijua kura nyie? Hivi mnamjua aliyejenga ofisi za uwanja zile mpya? Mnamjua ni nani? Sio mimi. Nikiwa mwenyekiti nilijenga mimi. Vyoo mnavyovijua vya uwanja ule vipya nilijenga mimi. Mwakyembe alileta pale akatengeneza senyenge, akatengeneza uwanja vizuri. Kwani alichaguliwa? Mbona tulichaguliwa wengine? Sifa ya kuchaguliwa haiendani na uwanja, wala kukwetua barabara, wala kuwahonga watu. Katibu, 2010 nikupe mfano mdogo. Wanakyela usiwaone hivi hivi unavyowaona hivi. Huwezi mwanakyela halisi ukamrubuni kwa pesa. Hawa usiwaone viburi watu hawa, yaani mpelekee pesa yako ataila, lakini huwezi ukamshawishi kwamba ndio akuchagua. Mimi nilishuhudia mwaka 2010 walikuja watu wenye mapesa, walikuwepo akina Elias Mwanjala, huyu mwenyekiti wetu alikuwa anajiita milioni 200 pale Ipinda. Kila siku wananchi walikuwa wanakunywa pombe bure wote. Niwaambie alipata kura ngapi? Alipata kura 300. Walikuwepo kaka zetu huyu mwenye Kyela FM akina Mwakalinga, walikuja na mahela mabilioni. Siku moja alikamatwa huku Matema ameweka huku na huku karibu milioni 50 na amewapa watu wamekula hiyo hela. Alikuwepo kaka yetu Elias Mwakalinga, alikuja na mahela yamejaa. Na kipindi hicho kulikuwa na fujo, mbunge wetu alikuwa anatafutwa na kina Lowassa, wakafacilitate aondoke kwenye ubunge, watu yalijaa mahela. Sasa nikwambie matokeo, ukiwachanganya wote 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 walipata kura 4,000. Mwakyembe alipiga. Mimi sikutoa tena kwa wanakyela kuwahonga pesa kwamba wanichague niwe mwenyekiti.